Two, out of the investigations are still ongoing, but out of the 357 million, and the evidence is here, we disbursed the checks in favor of these poor students in the names of various schools within the country. Then the same officers from the education docket came back with these checks to the office, waka cancel checks in favor of schools and raise checks zingine in favor of their proxies and private limited companies. And the statements are here. And some of the checks in companies' names are here with me, authenticated by all the banks, stamped. All the evidence is here.
So, Governor, figures, how much can you say as figures?
Phase one during my time, because this process started in 2013, and the person ambaye alikuwa na draw hii pesa ni mmoja, anaitwa Job Omondi. 2013 pesa ikibankiwa Equity Bank, Kobudho Educational account ambaye exist, Job Omondi, I'll give you the statements, alikuwa anatoa cash. Inawekwa 50,000, 50,000, ikifika 3 million anatoa cash. Ikifika 4 million anatoa cash. So I was wondering why the same guy 2013, 2014, 2015, 2016, and 2017 when Sonko is the governor, the same game continues. 2018 when Sonko is the governor, the same game continues. Kumbe jamaa aliingisha watu yangu box in the Ministry of Education docket, and you know who is the head of that docket. Akaingisha wao box. Instead of fighting corruption, then they decided to be sympathizers of corruption, which I won't allow that to happen. And it is true, I told my minister, this thing, your officers are involved. Your director of education is involved. Sitaki mimi kila saa kufutafuta watu. You've been my friend for one full year. I've never reshuffled you. But here there is a case touching your docket. What do you have to say about this? And if you're going to be mentioned in the investigations, you'll go to court. So that is what is called blackmail and frustrations. And I continue doing it. You still, I deal with you. Yeah. Because if anything happens, this will be an audit query. And the senators will be very mad at me. The Auditor General will be very mad at me. We have to account for these funds. What will I tell Kenyans? Sawa Sonko, pesa iliibiwa. What action did you take? People were charged in court. The charge sheets are here. I warned my minister, if this doesn't change, and if you're implicated, you'll also face the law. There's nobody who's above the law, whether you're an activist, whether you are a technocrat, whether you have a master's than your boss, nobody's above the law.
Kwa tunaomba kama unaweza kurejelea kwa kifupi tulioelea.
Kwa Kiswahili haya. Ni makosa kubwa kwa mtu kama governor kurespond kwa allegations za mdogo wake. Nimekubali resignation ya waziri mdogo wangu ambaye alijiuzulu Janet, na nimekubali hiyo resignation yake. Na tutangoja 31st kwa sababu nimeikubali, hata leo nimeiaccept. Kwa sababu watu wengi wanatafuta kazi. Amekuwa rafiki yangu, amenifanyia kazi vizuri sana. Ni one of my best ministers. Lakini kawaida yangu mimi, leadership yangu, sichanganyi kazi na urafiki. Sana sana corruption ama pesa umma ikipotea, urafiki yetu huwa inaishia hapo. Na hivi ndio mambo ambayo imefanyika mimi na waziri wangu mpendwa ambaye amejiuzulu. Nairobi City County imepoteza pesa ya basari mamilioni, pesa za maskini. Na kuna ushahidi. Tumepoteza hizi pesa kwa scandal mara mbili, kwa njia mara mbili. Kuna kampuni inaitwa Kobudho Educational Center ambayo haiexist, imefunguliwa hapo River Road. Kazi yake tu ni kula pesa ya maskini. Machecks za basari zinaandikwa kwa hiyo jina, maofisa wangu wanaandika check kwa hiyo jina, check zinabankiwa, zinatolewa kwa basari ya account yetu ya Cooperative Bank, inaenda kwa hii kampuni ya Kobudho. Then check zikitolewa, kila ikifika milioni 2, mtu anaenda kutoa cash. In cash, different branches za Equity. Niko na statement hapa kuonyesha nini ambaye naongea. Different branches za Equity wanatoa sana Ongata Rongai, City Hall ile Equity na airport branch ya Equity. Inatolewa cash, pesa ya maskini. Sawa, ilifanyika 2013, Job Omondi ndo anatoa hiyo pesa. 2014 Job Omondi ndo anatoa hiyo pesa. 2015 Job Omondi anatoa hiyo pesa. 2016 Job Omondi anatoa hiyo pesa. Hiyo wakati mimi sikuwa governor. But 2017 bado Job Omondi anatoa mamilioni ya pesa ya maskini in cash. 2018 Job Omondi anatoa pesa ya mamilioni ya maskini. Tukapata information, tuka involve EACC, nashukuru director wa CID, DPP, tukaweka mtego, tukashika watu na kuna charge sheet hapa. Tulishtaki watu kotini. But CID wakasema kwa hawa watu kusucceed, hii ni inside job. Lazima docket yako education wanaosimamia wa record statement.
Watuambie ni kwa nini pesa ilikuwa inaibiwa na mtu yule tu alikuwa anaiba pesa wakati huo bado anaiba wakati wangu. So mimi nikamwambia waziri wangu, hii mambo mimi nakubaliana na CID, na wewe ukuwe careful. Hii mambo ikiendelea, na hii ni pesa ya umma na ni pesa ya maskini ya fees, jela utaenda. It is true I told her that. If you don't account for this money, my friend, and you are the head of this docket, my friend, you will face the law. That one I told her. Na hiyo si blackmail. Kuchunga pesa ya umma hiyo si blackmail. Uactivist hapa isiingilie, utechnocrat hapa usiingilie. I'm the governor of Nairobi and I should account for public funds, especially in this case, bursary funds meant to educate poor, bright students of Nairobi City County. Scandal number 2, tulipiana 357 million our first bursary mbele ya umati ya wazazi, mbele ya media, na checks tukapeana ziende kwa mashule. Then the same same officers in the docket ministry wakachukua checks zikarudi tena kwa ofisi. Badala ya check kwenda kwa jina ya shule, wakararua check, wakatoa another checkbook, wakaandika check kwa jina ya proxies wao na kwa jina ya private limited companies, na pesa ikatolewa, watu wakagawanya, na hii ni pesa ya umma. Auditor General kesho atauliza, mwenye kuulizwa pale ni governor. Senators kesho ataniwekea moto governor. Hii pesa ilikuwa diverted ya maskini ikaenda kwa private companies, ulifanya nini? Nilichukua hatua, nimepeleka kesi kwa EACC, barua ya EACC iko hapa. Nikatumia banking fraud kunisaidia kupata statements na kufreeze accounts. All the accounts were frozen. Mtu yote ameandikiwa ile check, wameshtakiwa na wamesema hii kazi hawakufanya peke yao, wamefanya na maofficers wangu katika docket ya education. Ni nani mkubwa wa education? Ndio yule amejiuzulu, na mimi amenifanyia kazi vizuri. Makosa yangu na yeye imeingiana after mali ya umma imeibiwa. Charge sheet ziko hapa, nitawapatia. Barua ya EACC iko hapa, nitawapatia. Barua ya CBK kufreeze accounts ya pesa za umma zimeibiwa ziko hapa, nitawapatia, ndio kesho msipelekwe kotini. Kwa hivyo nilimwambia hii maneno lazima watu kwa docket yako, hawa waizi hawakuiba peke yao. Sisi tuliandika check kwa jina ya maskini, kwa jina ya mashule. Inakuwaje check after tumeandika, tumeenda, media wameondoka, zinarudi kwa ofisi, zinabadilishwa jina, zinaandikiwa private company? How is that possible? How is that possible? Kwa hivyo sisi tunapongeza DCI, tunapongeza EACC, banking fraud na DPP, na tunaomba, tunataka mtu yoyote yule amehusika na hii wizi Nairobi City County akamatwe. Mumeona hii ni wizi ilianza from 2013, lakini wakati yangu 2017, 2018 nimeigundua, nimeimulika na tayari watu zaidi ya 10 tumepeleka kotini. Na watu tu wamepelekwa kotini, tukiangalia huwezi pewa check kwa jina ya Eastleigh Boys ama Mombasa.